Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Nipo kwenye site ile ile moja, lakini nyumba tofauti. Yaani nipo kwenye ile site ya Furushangwe ambayo nyumba zake ziko mbili na zote zinafanana, na ipo kwenye, naweza kusema ipo kwenye compound moja, yani kwenye fence moja, lakini nyumba mbili ambazo ramani ya kule na ya huku ni yale yale. Sasa wadau ambao wamenipa dhamana kule wakaona sio kesi, endelea tu na huku, ambapo huyu fundi ambaye alipewa dhamana kule ambapo walipozingua zingua kidogo, na yeye ndo alikuwa ameisimamisha hii na aliishia kwenye kupiga boksi ya mkanda wa juu. Sasa nataka nikuingize ndani ambayo sasa hivi kama itakuwa tofauti, basi mimi Mr. House Decoration lawama zote zitakuwa kwangu, kwa sababu nimekabidhiwa rasmi pia na nyumba hii ili niweze kuifanya niipige boksi, mwendelezo wa kupiga boksi, lakini pia niweke double course na nipaue, kwa maana ya kila kitu kitakuwa chini yangu mimi. Na uzuri ni kwamba hata hii slabu hapa bado haijawekwa, kwa hiyo slabu hii nitaiweka, na ndio maana nikasema kilichofanyika kule kwenye nyumba ya kule basi hakitafanyika tena hapa. Yaani hapa kutakuwa kinafanyika kitu ambacho ni professional, sio kama vitu ambavyo vimefanywa kwenye nyumba ya kule ambavyo baadhi ya vitu kidogo vimekuwa vina makosa mawili matatu. Kwa mfano hapa kuna hizi nguzo ambazo hizi nguzo baadaye yeye mwenyewe ratiba yake ni kwamba zije kubeba hii slabu ya juu. Mimi hizi sizitaki, zote nitazipiga chini, yani hizi zote nazipiga chini, kwa maana hizi mimi hazisina kazi nazo, kwa sababu siwezi kubebesha mzigo wa hii slabu kwa kutegemea nguzo hizi ambazo hizi nguzo zenyewe hazijakita chini, zimetegemea vitofali hivi hapa ambavyo vimewekwa. Kwa hiyo hii nyumba ikitokea labda ikapumua, basi ujue hii slabu huku juu inaweza ikaitika muda wote, kwa sababu hizi nguzo hazijakita chini. Japokuwa zile nguzo zilikuwa za pembeni ambazo ni za urembo hizi kufanya hapa alitakiwa akifanye, lakini nashangaa kule ya kufanya yeye amefanya tu kwenye nyumba hii. Hiyo ni yeye mwenyewe, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Sasa tuingie ndani pia nikuonyeshe vitu ambavyo mimi nabadilisha mfumo kabisa wa utendaji wa kazi za humu ndani na namna ambavyo nitakavyokuwa naanza na mimi na mifumo yangu. Nimekuta amepiga boksi, lakini boksi lake ndo kama hili ambalo unaliona. Kwanza kabisa kimsingi ameweka boksi ambalo lina maki kubwa sana, yaani maki ya boksi lake ni kubwa mno. Nikizungumzia boksi nazungumzia hii hapa, na mafundi wangu wameshaanza mchakato wa kuanza kufumua, manake linafumuliwa. Sisi tunafumua yote, yaani hii nyumba unaiona tunafumua boksi lote ambalo yeye amepiga ambalo ni hili hapa, kwa sababu halipo proper, ukilitizama yani haliko sawa. Kwa hiyo tunafumua ilo boksi lote. Tukishamaliza kufumua, tutaanza kusuka boksi yetu sisi ya kiprofessional kabisa ya kiufundi, na kuja kusuka nondo. Tutaonyesha namna ambavyo tutakavyosuka nondo, na itakuwa tunafanya zoezi la kusuka nondo pamoja na slabu yake. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua, mtaona mistake ambayo fundi aliifanya kule, sisi huku hatutairudia na tutafanya vitu, na mwenyewe pia kama anatizama ataweza akajifunza vitu viwili vitatu kupitia Mr. House Decoration, kwa sababu lengo si kuzodoana, lengo si kuumbuana, lengo ni kujifunza na kusanuka, kama ambavyo YouTube channel yangu inavyosema kwamba sanuka na ujenzi. Kikubwa tupate knowledge, tupate skills, tupate elimu, tupate uelewa namna gani ya kuweza kufanya ujenzi, tupate exposure ya ujenzi, ndio target yangu kubwa, ili mtu anapoingia kwenye ujenzi anaingia kwenye kitu ambacho yeye mwenyewe anakifahamu. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe.